Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen ameonyesha hofu kubwa kuhusu ongezeko la magenge ya wahalifu ambayo yameanza kujipanga upya katika maeneo mbalimbali nchini. Akizungumza wakati wa mkutano na wadau wa usalama, Waziri Murkomen alisema kuwa kuibuka kwa magenge hayo kunatishia usalama wa raia, hususan vijana na wafanyabiashara wadogo wanaojitafutia riziki kwa njia halali. Murkomen alisema serikali imepata ripoti kadhaa za kijasusi zinazoonyesha kuwa baadhi ya magenge yanatumia changamoto za kiuchumi na ukosefu wa ajira kama kisingizio cha kujihusisha na uhalifu. Aidha, alionya kuwa ikiwa hatua za haraka hazitachukuliwa, magenge hayo yanaweza kusababisha kuongezeka kwa visa vya uporaji, utekaji nyara na hata mauaji.
Thriving because of political influence. Those who are harassing business people, extorting from them, extorting from matatu owners, extorting from small businesses. These criminal gangs are of late seeking cover around.
Waziri huyo alieleza kuwa serikali kupitia wizara yake kwa ushirikiano na vyombo vya usalama imetengeneza mikakati madhubuti ya kukabiliana na hali hiyo, ikiwemo kufuatilia viongozi wa magenge, kuvunja mitandao yao na kuhakikisha vijana wanapata mbadala wa kujihusisha na shughuli halali za kimaendeleo. Murkomen alitumia nafasi hiyo pia kuwataka viongozi wa jamii, wazazi na viongozi wa kidini kushirikiana na serikali kwa kuwaelimisha vijana kuhusu madhara ya kujiunga na magenge ya uhalifu. Alisisitiza kuwa serikali haitaacha nafasi yoyote kwa magenge kuendeleza vitisho na akatoa hakikisho kwa wananchi kuwa usalama wao ni kipaumbele cha kwanza.